Waziri Aweso na mamlaka za maji, ninawataka muendelee na utaratibu ambao mmeuanzisha wa mgao wa maji kama hatua ya dharura, lakini mfanye hivyo kwa usawa. Hakuna asiyetaka maji, Msipendelee kule waliko wakubwa. Kwa hiyo mfanye mgao wa maji kwa makusudi, wananchi wetu wapate maji, msibague. Waziri wa maji, mshirikiane na TAMISEMI. Miradi ya uchimbaji wa visima na mabwawa Dar es Salaam, Pwani na mikoa yote, mfanye kazi hii sasa usiku na mchana, hakuna kulala. Wakuu wangu wa mikoa, viongozi wa mamlaka za mabonde ya maji, ni lazima sasa mfanye jitihada za ziada kudhibiti uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji nchi nzima. Kwa mshirikiane na kamati za ulinzi na usalama na mzingatie sheria zilizowekwa. Lakini vile vile halmashauri za miji, serikali za vijiji na mitaa nchini kote, muhakikishe mnakomesha uchomaji wa moto ovyo ovyo. Nataka kuwasihi sana wakulima, nataka kuwasihi sana wafugaji kama mimi, na mimi ninafuga na mimi nalima mdogo mdogo. Tuache kuandaa mashamba kwa kuchoma moto au kutengeneza malisho mapya. Na tunazitaka halmashauri msimamie hili. Na moja ya vipimo tutakavyoangalia ni namna gani katika maeneo yenu mnadhibiti moto.
Pamoja na kipindi hichi ukame bado upo na kiangazi bado kinaendelea na mvua bado hazijaendelea kunyesha, lakini bado hatuwezi kuacha kutimiza wajibu wa kuwapatia huduma wananchi maji. Wizara yetu ya maji ilikwishajipanga kwa kipindi hichi cha mpito au ama hali hii inapotokea tunavukaje? Tumekwisha chimba visima 197 ambavyo vimechimbwa. Maelekezo ambayo tumetoa kwa wakala wetu wa uchimbaji visima na mabwawa kwa kushirikiana na Wameruvu pamoja na DAWASA kuvifufua visima vyote kwa haraka viingizwe kwenye mfumo ili huduma iweze kuendelea kutolewa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka jana visima zaidi ya 160 tumeshavifufua na tumeshaingiza maji katika mfumo zaidi ya lita milioni 26. Tuwapigie makofi mengi sana watendaji wetu katika kazi kubwa ambayo wameifanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tulikuwa na mpango wizara yetu ya maji ya muda mrefu juu ya ujenzi wa bwawa la Kidunda. Sasa hivi unafika zaidi ya miaka 50 juu ya ujenzi wa bwawa lile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unafahamu, tumekuwa na changamoto ya muda mrefu juu ya ufinyu wa bajeti. Ifikie hatua kusema, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na Mheshimiwa Rais kwa usubutu wenu na kuona haja juu ya ujenzi wa bwawa lile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nitoe taarifa, mkandarasi tumeshampata, tunakwenda kuweka historia juu ya ujenzi wa bwawa lile la Kidunda. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na rais wetu.